Mahakama ya huko Vatican imemhukumu kardinali wa Italia Angelo Becciu aliyekuwa mshauri wa Papa Francis kifungo cha miaka 5.5 jela kwa makosa ya kifedha. Becciu mwenye miaka 75 amekuwa afisa wa juu zaidi wa Vatican kamwe kuwahi kukabiliana na makosa kama hayo, na kuna wakati aliwahi kuonekana kuwania pia nafasi ya upapa. Kesi hiyo ilihusisha mkataba wa nyumba ya huko London nchini Uingereza ambao uliishia kusababisha hasara kubwa kwa kanisa Katoliki. Alikana vikali makosa hayo ikiwemo ubadhilifu wa mali na kutumia vibaya ofisi. Mwanasheria wa Kardinali Becciu amesema mteja wake hana hatia na watakata rufaa. Alikuwa kwenye kesi hiyo pamoja na washtakiwa wengine 9. Wote wamehukumiwa kwa baadhi ya makosa na hawakukutwa na hatia kwenye makosa mengine. Kesi hiyo imechukua kipindi cha miaka 2.5. Mwaka 2014, Vatican ilitumia zaidi ya euro milioni 200 kuchukua asilimia 45 ya hisa za jengo hilo ambalo lilipangwa ligeuzwe kuwa apartments za kifahari. Hadi mwaka 2018, Vatican ilikuwa imeamua kuinunua nyumba hiyo yote na kutoa tena kiasi cha euro milioni 150 kwa ajili ya kuinunua. Aliyehusika kwenye mkataba huo wote ni Kardinali Becciu ambaye wakati huo alikuwa ni mnadhimu mkuu wa Papa. Pesa hizo ambazo baadhi yake zilikuwa zimepangwa kutumika kwa kazi za misaada zililipwa kupitia taasisi inayoendeshwa na raia wa Italia anayeishi London, Raffaele Mincione, aliyesimamia kuuzwa kwa nyumba hiyo. Baada ya Secretariat ya Vatican kuomba msaada wa fedha toka kwa benki inayomilikiwa na Vatican yenyewe, ilisababisha wasiwasi na ndipo mashtaka yakafunguliwa kwa Becciu, Mincione na wengine 8. Hata hivyo, kardinali huyo alishutumiwa kwa kupeleka fedha nyingi kwenye dayosisi ya nyumbani kwake ya Sardinia, ambapo baadhi yake zilidaiwa kuinufaisha familia yake, na ilidaiwa pia kuwa alilipa kiasi cha euro 600,000 kwa mtu mwingine anayeshtakiwa ambaye ni Cecilia Marogna kusaidia kumkomboa mtawa aliyekuwa ametekwa mali. Waendesha mashtaka wamesema kuwa badala yake Cecilia alitumia fedha hizo kununua vitu vya anasa na kula maisha. Marogna ambaye naye alikuwa mfanyakazi wa Vatican alitembelea makazi ya Becciu mara kadhaa. Wote wawili wanakanusha kuwa na uhusiano wa kimapenzi. Kutokana na hukumu hiyo, Papa Francis amemtolea Becciu haki zake zote ikiwemo kumchagua mrithi wa Papa Francis.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.